Mpya kabisa hizi mwanangu.
Eh, mwanangu hiyo gari hiyo inapita sehemu ambazo hazipitiki kitu chochote. Yaani gari nimewahi kupitisha sehemu ambayo ndege haipiti. Nimeipitisha gari hiyo.
Nakubali mwanangu, hoja kuuza kitu fake. Sasa ulisema shilingi ngapi?
Hiyo babu, hiyo nilisema tu 60,000.
Wewe mwanangu sawa uniuzie gari milioni 60 kweli?
Ah, sio milioni 60. Yaani nikwambia 60,000, 60,000 kama 60,000, yaani elfu kumi kumi sita.
Eh. Ah, 60,000.
Eh.
Hapo ndo nimekusoma.
Eh.
Sasa ina matatizo gani mwanangu? Mbona gari haifanani kabisa na kuuza bei hiyo?
Ya, bwana hiyo matatizo yake gari bwana, ukiiwasha tu inakula lita 2 ya mafuta.
We.
Eh, hiyo ukiwasha tu lita 2.
Ndio maana.
Eh.
Ah, hivi kwa mfano hiyo kuwasha, je, nikitaka nipige mizunguko hapa mjini nafanya yani inakuwaje?
Mimi nimewahi kutumia hii gari mjini kote, nikazunguka mji mzima, nikatumia lita 30 na sikurudi nayo nyumbani, nikalala gereji kwa mshikaji. Eh, kwa hiyo
Kweli mwanangu, yani kwa mfumo kama huu una uhalali wa kuuza. Sasa tufanye kitu kimoja. Tusifike mbali ili tufanye job finish, sawa?
yeah.
Mimi hela nakutumia kwenye simu. 60,000.
Wewe mbona unakuwa hivyo 60,000? Basi tuma na kutolea.
Sasa nitumeje na kutolea kati mwanangu mtaka shilingi 60,000. Sababu nikituma na kutolea hela inazidi babu.
Ah, wewe hapo sema tu biashara umeishindwa, unashindwa kusema. Wewe umeshindwa.
Sasa wewe mwanangu kwa mfumo ambao umeniambia tu mjini tu kuzunguka lita 30 na usawa wa Samia lita shilingi 3500, eh? Lita 30 shilingi ngapi? Si bwana tembea tu kwa miguu. Hapo biashara hamna mwanangu.
Ah, wewe biashara umeishindwa wewe.
Wewe ndio umeshindwa biashara.
Au sio?
Eh.
Gari kama ile unzue 60,000 ingekupiga hela hiyo. Ukaenda kwenye kushtaki kwa mwenyekiti ukiona.